Alright, kama ilivyo kazi yangu mimi ni kuzunguka hii leaders nzima kwa ajili ya kusogezea baadhi ya mastaa ambao wamesogea kwenye Kubwa Kuliko Day. Look who I have, the queen herself, Rushyna baby. Mambo, uko poa?
Poa. Yeah.
No lie, you look so amazing, so beautiful. Can you do me 360 please? Wewe unaona mambo hayo. Who did this?
Gondwe.
Gondwe. Wow, credits kwake, hongera sana. Ulitaka kuwa kwenye muonekano huu wa leo ama yeye alisuggest?
Yeah, I'll suggest.
Nice. Hongera sana.
Asante.
Sio mara nyingi na kuona kwenye events za kutoka kama hizi za kucheka na nini. Nini kimefanya umeona leo wa historia ya Cheka Tu?
Kwa sababu kitu anachokifanya Koi kwanza ni kikubwa sana. Na yeye naweza nikasema ndo baba wa comedy. Kwa hiyo alivyoniambia ana jambo lake, nikasema I must be there. Of course sikuwepo, lakini nika make sure nitakuja.
Nice, hongera sana.
Asante.
Baada ya kufika hapa, umekuwa hapo, umetazama baadhi ya shows nyingi mpaka tunakutoa nje hivi tupige story. Of course umetazama show nyingi sana. How was it?
Was very nice. And funny.
It was funny.
Yeah.
Hongera, umeenjoy?
Yeah, nimeenjoy sana.
Of course umesema kama ulivyosema Koi ni mtu rafiki yako pia. So umeiona safari yake kuanzia ambavyo audience ilikuwa yeye na mama yake tu leo amechukua watu 10,000. Mwambie kitu chochote.
I really appreciate him. Yeah, kwa hiyo mimi naku appreciate sana bro. Hongera sana, Mungu aendelee kukubariki. Umenyanyua vipaji vya makomedian wengine. Uendelee hivyo hivyo.
Nice.
Yeah.
Hongera pia kwa sababu na wewe pia umekuwa ukitusumbua mitandaoni.
Mane, asante.
Tumekoma.
Bado hamjakoma.
Mpaka tuseme.
Mpaka mseme.
Kwenye masaa 24 ambayo kila binadamu anapewa, pengine tukiconvert yale masaa ambayo unakuwa umeshika simu yako, ni masaa mangapi unatumia ukiwa na simu yako?
Masaa ambayo natumia simu yangu. Of course kwa siku hizi nimepunguza sana na najitahidi kuendelea kupunguza masaa ya kutumia simu kwa sababu ninasoma sana vitabu. Yeah, sasa hivi ni mtu sana wa vitabu, kwa hiyo mara nyingi ninajitahidi kupunguza kutumia simu. Unajua sio nzuri sana sometimes. Yeah.
Sio nzuri sana kumbe.
Yeah, sio nzuri sana kama mimi inaniumiza macho. Sasa hivi napata matatizo ya macho. Yaani na unakuta ukishika simu unashangaa tu muda unaenda unaenda unaenda. Masaa yanapita. Hamna kitu cha maana ulichofanya. Unless una biashara mtandaoni unafanya. Lakini kwa sisi ambao tunaperuzi tu, tunatakiwa tuwe tuna limitation ya muda.
Nice. Nice. Na pengine toka umeanza kusoma vitabu kuna kitu umepata?
Yes.
Hebu tufundishe sisi ambao tuko Instagram sana kuliko vitabu.
Kitu ambacho nimejifunza kwanza kwenye kitabu, maana mimi nasoma vitabu vile vya kugrow, kuwa rich. Principle kubwa sana ambayo nimesoma kwenye vitabu vingi nimeikuta ya kuwa tajiri ni kutoa. The more you give, the more you get. Yeah.
Nice.
Kwa hiyo na mimi nawashauri watu watoe sana. Sio ile unatoa sadaka ya kujionesha, no. Unatoa sadaka ile ambayo unajua wewe na Mungu wako tu.
Nice. Ru, wasanii sasa hivi wanafurahishwa sana na wewe. No lie. Kuna msanii mmoja akaniambia hebu kaongee na yule dada. Tukimtaka hivi kwenye mavideo vixen nini, si yuko available
No, no. I don't do vixen. Yeah.
kabisa.
Yeah.
Why?
Sababu ziko nyingi sana lakini tu ni ndo principle ambazo mimi nimeziweka sifanyi.
Uigizaji nini, labda watu kuona kwenye movies.
Yeah, movie sawa. Nafanya movie.
Nice. Hongera sana.
Asante. Have a nice day. Maswali.
Aya, swali langu mimi la mwisho tonight. Tunakuona sana huko karibu na Dulla. Labda sio mara nyingi, yes, lakini kwenye mitandao tunakuona. Kwenye mitandao kuna mambo mengi unajua, Of course ndipo ambapo watu wanaanza story. Wapo kwenye mahusiano hao, unajua ni nini? Wapenzi wanabembelezana na nini. Haya mambo yamekuwa tagged sana. Wewe na Dulla, wewe na Dulla, wewe na Dulla. What's going on?
Abdalla
Unaona sasa jinsi umeona wewe, umeona kwanza walivyozoeana. Mimi namuita Dulla, yeye anasema Abdalla.
anaitwa Abdalla Ahmed.
Unaona mambo wewe?
Mtoto wa Kiislamu kabisa yule. Abdalla ni rafiki yangu jamani. He is my good friend.
Mnaanziaga huko huko lakini
Hapana, hapana, hapana. Hatuwezi kudate na Abdalla. Abdalla rafiki yangu jamani.
kweli kabisa.
Yeah. Kabisa.
Na ukaribu wenu ulitokana na nini? Labda baada ya ndoa zenu mbili kuwa haziko sawa.
Hapana, hapana. Mimi na Abdalla tumeanza kuwa marafiki kitambo sana, hata kabla ya ndoa.
Na nini kimeongeza sana? Maanake before labda tulikuwa tuone.
Hapana, hapana. Hamna, yani hamna kilichoongeza, tuko vile vile. Tuko vile vile.
Nice. Chochote ambacho unatamani kumalizia, mimi nikuache uendelee na ratiba nyingine.
May God bless you all.
Nice.
Thank you.
No, thank you.